Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, hadhi yake ndiyo msimamizi mkuu wa mambo ya Waislamu Tanzania. Taasisi nyingine hatuzizuii, lakini ziwe taasisi zinazosaidia, sio zinazopigana dhidi ya BAKWATA. Taasisi zikisaidia Uislamu na kuisaidia BAKWATA tutafaulu. Taasisi zikiwa zimejiunda umo ndani yake kwa ajili ya kupiga vita BAKWATA, matokeo yake BAKWATA haifi na nyie hamfi, lakini hamko hai. Hawa hawafi na hawa hawafi, lakini hamko hai. Sasa Waislamu mnaridhika na hali hiyo? Tuwe tupo tupo, lakini yani la hayata wala mamat. Hapana, tunatakiwa Waislamu ambao tunachangia utoaji wa huduma kwa wananchi wa Tanzania. Waislamu tuwe hivyo. Tuwe na mchango mkubwa wa maana wa kijamii katika Tanzania. Hivyo ndio tunavyotakiwa tuwe Waislamu, sio nani mchango huu tunaosifiwa tu kisiasa. Maana kuna wakati mwingine tunasifiwa tu kisiasa, Waislamu nyinyi mna mchango mkubwa wa amani. Yani wallahi ukitizama mchango wenyewe, watu hatuna hospitali ya rufaa ya maana. Huduma yetu nini hapa? Hatuna shule tafu kabisa mpaka tuwapate Waturuki na fedha. Shule za Waislamu zilizokuwa madhubuti kabisa, labda Almuntadhiri ya Mashia, unaona hiyo iko madhubuti, kila mmoja anaigombea, labda fedha na rehema ya Waturuki. Lakini sisi wenyewe wenyeji hapa wa asli bado hatujafanya jambo la maana katika huduma za kijamii. Naona hivyo ndio kwanza Mheshimiwa Mufti anahimiza mikoani huko kujenga zahanati kila wilaya, kila nini, kila mkoa kuwe na zahanati, ndo zinajengwa jengwa hivi sasa, na baadhi ya mikoa kuna shule za nyingi, lakini hazijawa madhubuti, umadhubuti unaoendana na upande mwingine. Naona hivyo bado Waislamu wenyewe wanachagua kwenda shule za upande mwingine kuliko katika shule zao.